Right now sio tetesi tena, wazazi wao wenyewe wamethibitisha, nasi tunawatakia kila lenye heri, mtoto wao huyo azaliwe salama salmini. Mungu amwepushe na husda za hapa na pale, vijicho vya hapa na pale. Azina kuna watu kidogo, sio wote watakutakia mema. Kuna watu kidogo sana wanaweza wakawa wanawaombea mabaya wa watu. Zuchu na Diamond Platnumz hatimaye final wamereveal au kuonyesha hadharani kwamba wanatarajia kupata mtoto siku za hivi karibuni. Kupitia kurasa zao rasmi za mtandao wa Instagram, Zuchu amepost picha hizi zilizowavutia watu wengi sana zikionyesha tumbo lake, alafu kisha akaandika "Glowing love and eating for two, please be chubby baby baby." Kwamba sasa hivi akiwa anakula kwa ajili ya watu wawili walioko kwenye mwili wake, kuna yeye pamoja na kijusi au mtoto, sio kijusi tena, huyu ni mtoto sasa ambaye tayari anakwenda kutolewa au kuzaliwa au kuletwa duniani siku za hivi karibuni. Then Diamond Platnumz naye pia akapost na kuandika "new heartbeats in the family", kwamba mapigo ya moyo mapya yanaingia au yanaongezwa katika familia. Wow, nasi tunawaombea mtoto huyo azaliwe salama salmini, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Hawa watu kuachana hawa, labda serikali iingilie kati. Nimeligundua hilo. Zuchu anaandikaga tu kwa hasira. Nadhani ile siku nilisema hivyo baada ya kurupuka na kuandika kwa hasira. Hasira zikimuisha, anakumbuka mapenzi yake kwa Diamond Platnumz na anajijua kabisa hajiwezi. Kwa hiyo Zuchu na Diamond kuachana, nahisi mpaka serikali iingilie kati au mpaka siku Diamond mwenyewe aamue kwamba tuachane, ila Zuchu kwa Diamond hajiwezi. Huo ndo uhalisia. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. I mean comment section. Majina yangu mimi naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.